Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hiki ni kipengele chake cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali kama masuala ya siasa, tamaduni, elimu pamoja na michezo. Jina langu naitwa Evodia Laurent. Karibu. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliwapatia nafasi nyingine mabinti ambao walipata ujauzito wakiwa mashuleni. Aliwapatia nafasi ya kurejea mashuleni ili waweze kutimiza ndoto zao. Katika kuunga mkono juhudi hizi za serikali, zipo taasisi mbalimbali ambazo zilianzishwa kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto wa kike kumpatia elimu ya darasani, lakini pia elimu ya kujitegemea. Na ndio maana hii leo tunaye Bwana Meshack Mafyeko ambaye huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Voice of Eagle Tanzania, taasisi ambayo inajishughulisha na kumsaidia huyu mtoto wa kike hasa kumpatia elimu ya kujitegemea. Tuko naye hapa studio ili aweze kuelezea ni kwa namna gani taasisi yao inaweza kumsaidia huyu mtoto wa kike kumpatia fursa ya kuweza kutimiza ndoto zake, lakini pia kuweza kumpatia elimu ambayo inaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Bwana Meshack Mafyeko, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Jina Voice of Eagle Tanzania kama jina la taasisi yenu limekaa kwa lugha ya Kiingereza. Hii ina maana gani?
Okay. Awali ya yote nijitambulishe, naitwa Meshack Robert Mafyeko. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Voice of Eagle Tanzania. Kama ambavyo umeelezea kwamba taasisi yetu iko kwa jina ya Kiingereza, lakini kwa maana halisi ya kwamba ni sauti ya tai. Sauti ya tai mara zote kama unavyojua, kati ya ndege ambao wamejitofautisha katika ndege wengine wote ni tai. Tai sauti yake akizungumza au akipiga kelele kwenye milima, wanyama wote wanajua kabisa ndege fulani anashuka. Kwa hiyo sisi tuliamua tutumie kama alama ya kumkumbusha binti ambaye alikuwa amekata tamaa kwamba sasa hivi haiwezekani, haiwezekani.
Ndiyo.
Tumpe tumaini jipya kwa kumwambia bwana, iko sauti ya tai inayotukumbusha kwamba kilichoshindikana kinawezekana.
Wow.
Yes.
Na taasisi yenu ya Voice of Eagle Tanzania inajishughulisha na nini hasa?
Sisi tunachofanya ni elimu ya jamii. Tunafanya elimu ya jamii, lakini pia tumeanzisha kituo maalum cha kuzalisha, kutoa mafunzo na kuwazalisha wabunifu wa mavazi, ambapo sasa wale wasichana ambao walipata changamoto ya elimu tunawachukua kule mtaani, tunakuja tunawatengeneza. Wazungu wanasema kuwa execute. Sawa, tukishawatengeneza wanakuwa mafundi wazuri, na baadaye tunawatafutia platform ambazo zinaweza zikatambulisha ujuzi wao.
Wow. Na hawa mabinti ambao wanachukuliwa mtaani ni mabinti ambao walipata changamoto gani hasa?
Awali sisi tumeanza kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutamka hawa watu warejeshwe shule.
Ndiyo.
Tuliona kuna gap kubwa sana kwa watu ambao walisema. Rais wa awali wa awamu ya tano aliona si vema kwa mtu ambaye amepata ujauzito kurudi tena shule, ambapo atasababisha changamoto ya watu ambao hawajajua mambo ya mahusiano kuingia kwenye vishawishi. Kwa hiyo akawa ameondoa ule utaratibu wa binti ambaye ameshapata ujauzito asijihusishe tena na masomo ya elimu ya msingi rasmi, sekondari rasmi. Kwa hiyo akaitoa ile mifumo rasmi. Kwa hiyo sasa wadau kama sisi wa maendeleo tukaona ni vyema zaidi kwamba twende tukaanzishe platform ambazo zitawasaidia hawa watu ambao wako katika mazingira ya kutamani kutimiza ndoto zao kupitia elimu, lakini tayari kuna mlango umeshazibwa kwamba hawawezi. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais alivyokuja akatangaza kwamba sasa wanayo ruksa ya kwenda kuanza kurejea kwenye masomo yao rasmi yaliyo katika mfumo wa serikali.
Ndiyo.
Bado kuna watu ambao hawakupata hiyo nafasi. Tayari jamii ilishawapokea kama wazazi, jamii ilishawapokea kama watu ambao hawawezi tena kufanya kitu chochote.
Ndiyo.
Lakini tukasema haiwezekani, sisi bado tuko kwenye ule mstari wetu wa kwamba ni lazima tumkumbushe, hata kama anaamini jamii tayari imeshamkatia tamaa, basi sisi tuseme inawezekana, njoo tukuchukue, njoo tufanye na tukupe hiki hapa.
Ndiyo.
Tunachukua watu ambao wamemaliza darasa la saba, ambao hawajamaliza darasa la saba, ambao wamemaliza form 4, ambao hawajamaliza form 4. Kwa lengo ni kwamba Tunatumia lugha ambayo ni rahisi kabisa ya Kiswahili ili huyu mtu ambaye hajui kabisa Kiingereza basi apate angalau ABC ya kila anachojifunza, halafu baadaye tumweke kwenye mfumo sasa wa kwetu wa ufundishaji wa kila ambacho sisi tunawajaza.
Ndio.
Kwa hiyo tunawachukua mabinti ambao wote walipitia changamoto za kimazingira, kwa maana ya kwamba ujauzito au hakuwahi kabisa kupata nafasi ya kumaliza darasa la saba, hakupata nafasi ya kumaliza form 4. Kwa hiyo tukishajua kwamba yuko kwenye kundi hilo, lakini ujue kwamba kuna watu wengine kabisa mazingira ya kifamilia hayasapoti mtoto kuendelea na shule, pamoja na kwamba wamejitahidi kumpeleka bado.
Uwezo wa kifedha.
Mimi naletewaga watoto pale ofisini kiasi kwamba mpaka huwa anajiuliza hivi bado kuna familia za aina hii hapa mjini? Lakini ukweli ni kwamba changamoto zipo kwa familia nyingi na zinaendelea kuwepo na hazitapungua.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wadau kazi yetu ni kuendelea kuzipunguza pale ambapo tunapata nafasi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na elimu mnayoitoa kwa hawa mabinti ni elimu ya vitendo tu ama pia wanafanya kwa nadharia?
Tunafanya nadharia na vitendo kwa namna gani? Kwamba mtu ambaye tayari ameshaathirika na mazingira ya kupata ujauzito au mazingira ya changamoto ya kiuchumi ya kifamilia, wanakuwa wameathirika kisaikolojia.
Ndio. Ndio.
Kwa tunachoenda kukifanya baada ya hapo ni kufanya elimu ya kujitambua. Tumkumbushe kwenye zile personal development skills, tumwambie kuna 1, 2, 3. Hata kama mradhi, hata kama kuna changamoto imeshawahi kutokea, usichukue kama changamoto ilivyo.
Ndio.
Naomba uichukue hii sasa kama darasa na hatua ya kukufikisha kule unakoenda. Kwa hiyo tunawafundisha elimu zingine ambazo ni za nadharia kama kujitambua, lakini pia tumewafundisha elimu ya fedha. Ukimpa mtu ujuzi peke yake halafu ukashindwa kumfundisha hii fedha utakayoipata iweke wapi, itakupa shida.
Inamsaidia. Ndio.
Lakini issue ya ujasiriamali, kwa maana ya kwamba yeye asiishie kuwa fundi wa kawaida, basi aende katika level zingine kabisa ya kuwa mjasiriamali wa biashara fulani tuliyomfundisha. Lakini pia namna gani anaweza akaiuza ile biashara uliyomfundisha, sababu kujua kitu ni jambo moja, kukiuza kile kitu ni jambo lingine.
Ndio.
Kwa hiyo lazima pia tumfundishe namna gani hiki kitu atakitoa hapa akipeleke sokoni, watu wakipende, akiuze, apate kipato.
Wow.
Yeah.
Na malengo yenu ni yapi sasa ninyi kama taasisi ya Voice of Eagle Tanzania?
Malengo yetu ni kutimiza ndoto ya binti. Ndio maana kupitia shughuli zetu tuliamua kuanzisha kampeni maalum ya kumsaidia binti, sawa, aweze kutimiza ndoto yake, ambayo ile kampeni tunaiita Binti Mwenye Ndoto.
Oh.
Binti Mwenye Ndoto, hawa wote ambao uliwaona tunawazungumzia, hawa watu wana ndoto zao.
Ndio.
Wako watu kabisa wana ndoto za kuwa viongozi, hata kama kuna changamoto wanazipitia. Jana nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, anasema wakati yeye anapambana huko na mambo ya kijamii, si ndio? Tayari alikuwa ameshaanza issue za kiuongozi kwa kuanzisha hizi taasisi binafsi kwa maana ya NGO, akiwa kama kiongozi. Katika shughuli zake alivyokuwa anazifanya, akaitwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Zanzibar ambaye alikuwa ni Karume, Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar, akamwambia natamani kufanya kazi nawe. Ukisikiliza interview yake jana unaweza ukawa excited sana. Anasema alishtuka, akasema itakuwaje mimi nitake kufanya kazi na rais? Lakini yote hayo ni kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni binti, lakini ubinti wake usingekuwa na thamani kama asingekuwa na ndoto.
Ndio.
Kwa hata sisi hawa tunaoona wanapitia changamoto za aina yoyote, tunaowasaidia, tunaamini wana ndoto. Kwa hiyo tumeanzisha Binti Mwenye Ndoto kwa ajili ya kuhakikisha kile tunachokizalisha kupitia kwao kiweze kutimia. Ile ndoto yake aliyokuwa anaiona kipindi hajapata changamoto iweze kutimia. Yeah.
Na hii binti mwenye ndoto sasa, na huyu binti mnamsaidiaje? Kwa sababu kwenye jamii yetu ya leo wapo mabinti wengi sana ambao hawajafika kwenye taasisi yenu, lakini wapo mtaani wanatafuta namna gani ya kuweza kutimiza ndoto zao. Mnawasaidiaje mabinti wengine ambao hawapo kwenye taasisi lakini wana ndoto zao?
Okay.
Ndoto, binti mwenye ndoto na ndoto ya binti aliyoko mtaani, si ndio? Binti mwenye ndoto aliyoko mtaani, tunachokifanya sasa hivi tumetengeneza platform ambazo tunatoa matangazo kwa binti yoyote ambaye yuko na ndoto, anatamani kupata platform za kutimiza ndoto yake.
Ndio.
Tunaandaa majukwaa ya binti mwenye ndoto kwa lengo kwamba leo hii tunaongea, tunamtafutia platform, tunazungumza, tunaangalia huyu anahitaji nini.
Ndio.
Tunamwambia sisi tunao wadau. Mwezi uliopita mabinti zaidi ya 20 tuliwakutanisha na mdau ambaye aliwapatia vifaa mtaji. Sasa hivi vifaa mtaji vinaenda kuwasaidia wao kujiajiri, si ndio?
Ndio.
Sasa kama ameenda kujiajiri, huyu binti kama alikuwa hana mtaji, tayari tumeshaianzisha safari yake ya kwenda kutimiza ndoto yake.
Ndio.
Kwa hata binti wa mtaani unakuta labda kuna mtu mwingine ni mama ntilie, ni kabinti kamejiingiza kwenye biashara mama ntilie na bado kana struggle mtaa na ni mtaji. Lakini kuna binti mwingine labda anafanya ususi na bado ana struggle, hajui atoboe vipi. Inawezekana ana kipaji lakini hajapata mtu wa kukiongezea thamani hiki kipaji akitambue aweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi tumetoa matangazo kwa ajili ya kufanya awareness kwamba kama kuna binti yoyote huko mtaani ana ndoto ya kutimiza kitu fulani kwenye maisha yake, basi atutafute sisi, then sisi tutafanya naye interview, tutazungumza naye, then tutajua mahitaji yake, alafu tutampeleka sehemu husika ambapo anahitajika aweze kusaidiwa kile ambacho anatamani kusaidiwa.
Bwana Meshack Mafyeko, unataka kuimaanisha kwamba ninyi mnayemtafuta ni binti na si mwanamke au msichana. Hao vitu vinakuwaje, vinaingiliana?
Si tunasema mwanamke wa thamani unayemuona leo alianza kuwa binti wa thamani.
Ndio. Wow.
Kwa hatuwezi, yani kwenye maisha kuna kitu kinaitwa focus. Yani hauwezi kufanya kwa kundi la watu wote.
Yes.
Kwa lazima utafute kundi ambalo unatamani kutengeneza kizazi kijacho chenye thamani.
Wow.
Kwa kama sisi tayari tumeshajua kuna gap la malezi hapa katikati ambalo limeendelea kuharibu sana wasichana wengi, baadaye tutamkosa mwanamke wa thamani ambao tunamtumia kama mfano mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini tunatumia mama yetu Tulia Ackson.
Wow. Ndio.
Hawa ndiyo mifano ya taifa letu, si ndio? Sasa kama ni mifano ya taifa letu, hawa waliandaliwa, si ndio?
Mwanzoni kabisa wakiwa mabinti.
Mwanzoni wakiwa mabinti. Kwa na sisi tunatamani kutengeneza hicho kizazi kijacho cha thamani. Sisi hatuwezi kufanya sana au tukawa bora sana au tukasema sisi tumepanga kupania sana kufanya kuliko watu wengine, lakini tunajua hawa tukishawaonyesha kwenye platform, serikali ikawachukua ikaenda kutengeneza, ikaendelea zile jitihada zao ndizo zitaonyesha kwamba huyu ni mwanamke wa thamani wa baadaye. Kwa hiyo sisi tumefocus na mabinti kwa sababu tunatamani kuja kumpata mwanamke mzuri atakayemlea mtoto wake katika mazingira mazuri. Ukisoma vitabu vya dini vinasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama yake, why sio kwa baba yake.
Ndio.
Tunaamini kabisa mama ndo amepewa nafasi ya kumtengeneza mtoto awe bora, awe wa kiume au wa kike.
Ndio.
Ni mwanamke pekee ambaye amepewa hiyo nafasi. So kama mwanamke pekee yake ndo amepewa hiyo nafasi ya kumtengeneza awe bora, niamini mimi, tunahitaji kutengeneza binti mwenye thamani ili aje kuwa mama bora wa thamani.
Wow.
Yeah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama kwanza unajiunga nasi, hii ni JAHARA na hii ni Mlimani TV, na siku hii ya leo hapa studio tunaye Bwana Meshack Mafyeko ambaye huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Voice of Eagle Tanzania, taasisi ambayo imejikita hasa kuitafuta thamani ya binti na kuiongeza thamani ya binti. Bwana Meshack Mafyeko, taasisi yenu ya Voice of Eagle Tanzania, tunaangalia sasa hivi kuna matangazo mengi, hasa ukiingia kwenye mitandao yenu ya kijamii kama Voice of Eagle, kuna matangazo mengi ya kumtafuta huyu binti ili aweze kujiunga nanyi mwaka 2024. Sasa ni kwa namna gani huyu binti sasa anaweza kuwapata?
Cha kwanza atembelee mitandao yetu ya kijamii ya Instagram. Tunatumia sasa hivi kwanza mtandao wa Instagram, lakini pia anaweza akafuatilia matangazo yetu kupitia YouTube. Tayari kule kuna matangazo ambayo tunaweka, lakini pia anaweza akatupigia simu kwa namba 0718 961 249 au 06 85 486 760, na akitutafuta tutamwelekeza utaratibu wa namna gani ambavyo tunatakiwa tumsaidie.
Na mnapatikana wapi?
Tunapatikana Mabibo, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, mkabala kabisa na shule ya Loyola High School.
Na tukielekea ukingoni kabisa, kuna binti sasa hivi anakutazama kupitia Mlimani TV, lakini kuna mzazi ambaye ana binti yake na anatamani binti yake huyo aweze kutimiza ndoto zake.
Yes.
Ongea nao.
Cha kwanza ni seme hakuna binti ambaye, hakuna mtoto ambaye, hakuna mtu ambaye hana ndoto. Watu wote wana ndoto, isipokuwa mazingira ambayo unakulia, malezi ndio yanasababisha ndoto nyingi zisiweze kutimia. Kila mtu yoyote ukimuuliza anatamani kuwa nani, atakwambia mimi natamani kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kama inapatikana nafasi ya kuwasiliana na sisi au ya kumshauri, niseme tu mzazi, usimkatie tamaa mtoto wako kwa aina yoyote. Unayemuona leo hafai, unayemuona kwamba leo anakudhalilisha, ndio huyo huyo ukikaa naye ukazungumza naye atakwambia mimi natamani kuwa mtu fulani. Lakini pia binti ambaye unapitia mazingira magumu, usikate tamaa, kwa sababu mazingira magumu hayapo kutuua. Mazingira magumu yapo kututengeneza ili tuwe watu wenye thamani. Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu ya mazingira ulionayo. Kikubwa kaa, utulie na hakikisha unatafuta watu sahihi wanaoweza kukusaidia, kwa sababu watu wapo. Mungu ndo ametutengenezea watu watuzunguke ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo kama unaweza ukawa unanisikiliza kama binti, naomba nikutie moyo kwamba kabla haujafanya maamuzi yoyote ambayo yataharibu ndoto yako ya baadaye, tafadhali naomba utafute mtu mwingine ambaye unatamani kumsikiliza tu au unatamani kumwambia jambo lako lolote, ili aweze kukushauri na kukusaidia uweze kuendeleza safari yako na uende kutimiza ndoto yako.
Nashukuru sana na karibu kwenye studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Kufikia hapo hatuna la ziada, mtazamaji wetu wa Mlimani TV. Huyo alikuwa ni Meshack Mafyeko, mkurugenzi wa taasisi ya Voice of Eagle Tanzania. Nikinukuu maneno yake amesema, matatizo hayapo kutuua, bali matatizo yapo kwa ajili ya kututengeneza. Asante na kwaheri.